Wazo ambalo pia linaendelea kufuatiliwa ni kuhusiana pia na CCTV kamera ziweze kuhusika katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kupata ile rekodi ambayo inaweza ikawasaidia katika upelelezi ama uchunguzi. Bila shaka mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ameweza kuwatumia Scotland Yard kwa lengo la kuhakikisha kabisa kwamba zile information data ambazo zilikuwa zinawasibu kwa baadhi ya watu ambao pia unaweza katumia kama sehemu ya kuweza kuwajua ni wakina nani ambao wameweza kuhusika na matukio ambayo yamekuwa yakifanyika ya utekaji, lakini pia na mauaji, na yote kwa yote kwa kutumia pia eneo kubwa kabisa la kutumia wigo mpana wa CCTV kamera ambazo huwa zinasaidia kwa asilimia kubwa kabisa, na ndio maana pia tukijaribu kuchukua mifano kwa wenzetu huwa wanatumia sana CCTV kamera kuweza kupata matukio halisi na kuweza kupata zile data ambazo zinasaidia kuweza kufanya uchunguzi kwa uhakika kabisa, na ndio maana pia imekuwa ni wazo ambalo kwa chama Chadema wanaamini kabisa kwamba kutumia CCTV kamera huenda zikawasaidia kuweza kupata yale yote ambayo inaweza kawasaidia kabisa kuweza kupata ukweli na uhakika katika masuala ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Na yote kwa yote, nafikiri ni swala zima hata la kifo ambalo limeweza kuwafanya sana Chadema kuweza kuchamaa, yani kifo cha mmoja ya mdau mkubwa kabisa wa chama Chadema cha Ali Mohamed Kibao. Bwana, hichi ndio kimekuwa kifo ambacho kimeweza kutrendi sana kuwashtua wana Chadema na kuwafanya wachamae tena, kama mwenyekiti wa chama Chadema Freeman Aikael Mbowe ameweza kuchachamaa kwa asilimia kubwa na kuitaka serikali iweze kujitokeza kwa wale wote ambao wanaweza kuhusika na masuala yote ambayo yameweza kufanyika katika taifa la Tanzania. Yote kwa yote, cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.